Nini tena wana Simba? Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao. Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, presha ikapanda. Wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu, nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyo Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, haijawahi kutokea duniani. Alichopu akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndio tulimteka airport Kibabe. Asante Kapla Magoli. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tumemchukua pale airport? Napenda hadithi ya tulivyomchukua pale airport mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Nionyeshe kidogo. Napenda la tiketi nimekata. Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu tusimama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, tukaona mikakati ya salasala pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale, mchezaji katoka, bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa, wale wakashtuka, mchezaji wetu. Tukaambia Ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu, Njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa, uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bana, kule nyumbani wale wakirudi wanaudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club, kamtazame Jean Baleke. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi mazuri tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuyaona kwa macho yetu siku hiyo. Cha kufanya, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na kwa kuwapenda watu wa Buza, tiketi zinapatikana hapo. Nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na tuwaambie tu Watanzania wote kupitia hadhara hii ya wanabuza, hakutakuwa na fungulia mbwa siku hiyo. Wiki iliyopita ilikuwa ukikatiza nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wana wale mabaunsa wao wanakushika mkono, wanakuvuta, ukiuliza vipi, wanaambiwa nenda kajaze uwanja, hali tete. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tuepukane na fedheha kama hiyo. Raha ya shughuli ni watu. Yaani nyie watu mliokuja hapa kwenye uzinduzi wa hamasa ni wengi kuliko waliopita wiki iliyopita kwenye tamasha Mdodo. Na hiyo ndiyo maana ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tumeweka viingilio rafiki sana. Shilingi 5,000 ni ndogo, lakini wakati huo huo ni nyingi. Tumemwangalia zaidi mwana Simba ambaye ana wakati mgumu katika maisha yake, lakini anahitaji kwenda kuiona Simba yake. Kwa nini umnyime mtu furaha kwa tamaa ya siku moja? Usipoenda Simba Day, utahudhuria tukio gani jingine kubwa la Simba duniani? Ndio maana tumeamua kuwekea kiingilio rafiki. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na Mohamed Dewji. Timu ambayo inamilikiwa na Mohamed Dewji, tajiri namba 1, hawezi kuwa na njaa za hovyo hovyo za kuwakamua watu wake waende uwanjani. Ndio maana tumeweka kiingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kufurahia Simba yake. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tununue tiketi mapema, na tiketi zinakimbia. Kwa wale wanangu ambao tunasubiri siku ya mwisho, utaambulia manyoya. Na nikwambie tu, hii sio Simba Day ya kuangalia kwenye TV, hii sio Simba Day ya kuhadithiwa, labda huo unaumwa. Kama ni mzima wa afya, hii ni Simba Day ya kwenda kuiona kwa macho. Kuna mengi mazuri siku hiyo.
No.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wana Simba, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Saidi Fella, na yeye aje atupe salamu za Simba mkoa kuelekea kwenye Simba Day. Kubwa Fella, karibu.
Huyo.